Chakula yake ni ya level za twiga na mie ni mbuzi, nitampataje? Lanchi na dina zake ni za mabaga na mapiza, mie mlomoko wa ugali na maharage, si hapandi bombadia. Huyu binti ni wa Fly Emirates kwenda kwa Jiga na Visa, ila mimi wa vipanya vyombo vituka pekupeku, nimepauka utafikiri wa Hadzabe. Shopping zake ni kwenye big malls na chenchi anabakiza. Mimi mifuko yangu ina big holes, kuokota hela ni miujiza. So shopping zangu zinabaki kwa Tandale kwenye ardhi ya Kambarage. And I understand it is one time thing, ila lips zake ni tamu zaidi ya sharubati ya McJuice ama Jerry. Vile tumetoka dunia mbili tofauti, mimi napenda maembe, mwenzangu ni wa strawberry. Na anaposema beach ana means fukwe kubwa like Rio de Janeiro ama Copacabana, ila mi beach means kwenda ferry. She get used to cars, Ubers or something, ila mi kwa daladala ama ngoko yote heri. You see, kinachonipa maswali ni huu uchumi wangu wa ugali na mchunga, maana serikali imepandisha kodi ya mawigi. So nywele yake nanunua viroba viwili vya sukari, kilo 10 za ngano, sufuria la madede na debe la mpunga. Huyu manzi Mungu hakumuumba kusema achukue udongo kuungaunga. Huyu manzi ni mithili ya shairi tamu la Shaban Robert lililotungwa. Akipita kando yako utapiga tu mruzi, maana hata ndimi zitakusaliti kufunga. You see, sura yake yaweza shawishi Alshababu ache kupigana vita. Akikohoa utapata tabu, aweza hisi anakuita, na akicheka anaweza ifanya serikali samehe madeni na mikopo ya wanachuo. Yaani akimkonyeza, ikatokea siku akamkonyeza Bwana Ali, basi Alikiba atatoa nyimbo tatu tatu kwa mkupuo. 'Cause she is my crush. She's my crush.
She's my crush. Yeah. I love you. Yeah. But nashindwa kukwambia. And I love you. She's my crush.
So kama nilivyosema kwamba sura yake yaweza shawishi Alshababu aache kupigana vita. Akikohoa utapata tabu, aweza hisi anakuita, na akicheka anaweza ifanya serikali samehe madeni na mikopo ya wanachuo. Ikatokea siku akamkonyeza Bwana Ali, basi Alikiba atatoa nyimbo tatu tatu kwa mkupuo, maana ana macho malegevu yanayowalainisha wababe na nyusi za kuvutia. I wish serikali ingemtumia ku negotiate mikataba ya fursa. Yaani hata raia wa Zimbabwe wangejua hili, wangetumia tabasamu lake kumlainisha Mugabe. Kwenye Kiarabu tunasema fajalullahu baada usri yusra. Vile mimi natamani nimpe nusra, sijui nimtume rafiki yake Yusra, but her beauty. You see, her beauty is beyond explanation. It's like she came from another planet or parallel dimension. She don't do the catwalk, but she can take your attention. Huyu manzi ni mahiri. Because she knows what to talk and when to talk. I think the choice of her word define the term natural selection, but my intention were clear that I want her now and I want her here. You see, nilitamani kumwambia kwamba binti, mimi ndo yule dereva nijue kutia gia sawia, basi sikumwambia. Maana zege la majengo pacha ya Dubai lilikaa kwenye mdomo wangu, so application na meno matamu ika crush. Sijui nilikuwa sahihi au ni uoga wangu, pengine angeniona trash like maombi yangu yaka flash, but huyu manzi mimi nampenda 'cause she is my crush. She crushed my soul and everything that I stand for. I loved her yesterday, I love her today, and I promise to love her tomorrow like I've never loved a woman before. So kama kuna mwamba amemwona manzi ambaye anamtesa kama mimi, you better tell her. 'Cause hizi ni nyakati za mashaka na time and not let her. Ni bora umvute na umwambie kwamba haijalishi dunia nzima itakutenga, I will be there for you. Sababu we binti, mimi nakupenda zaidi ya hilo neno, I love you 'cause you are my crush. So that is my so 'cause you are my crush.
You my crush.